Kwanza subiri hapa. Wewe, tulia, nimekuambia. Wewe hujanisikia muda wote natoka kule. Kule.
Sasa sauti yenyewe umeelewa mlevi, mimi nakusikiaje?
Mimi mlevi. Wewe koma kabisa, siwewe eti mkubwa. Sasa nisikilize.
Mdogo wangu namsikia huyu.
Wewe, tulia, sikia. Wewe msafiri kabisa, inaonekana ni msafiri. Kwa hiyo ongea na mimi hapa nikusafirishe wapi kaka?
Dada za nyumbani hapa.
Nzuri kaka yangu, sijui nyie.
Sisi hatujambo, tunamshukuru Mungu.
Eti
Ukuta ndio kwanza na mimi nimevua viatu hapa ndo nimefika.
sawa kabisa.
Nilikuwa kule bondeni kule kwenye ofisi za serikali za mitaa.
Kwa usalama lakini.
Ah, kwa usalama kwa mambo ya NIDA NIDA, si unajua?
Ah, kumbe ulikuwa hujapata NIDA.
Nilikuwa sina NIDA dada yangu.
Eh,
Ndio umekuta hapa nimefika sasa hivi hapa ndio na mwana naona wifi yako naye yuko busy na jiko hapo.
acha achokoe.
Eh,
Eh, acha tule kwa kweli.
kabisa kabisa. Vipi dada, wewe umeshaivisha mahindi kule shambani kwako?
Bado nilichelewa kwa kweli.
Lakini nilipita juzi kati hapa nikaona kama vile anaelekea au tu njaa ndio ilinidanganya.
Njaa kaka. Kaka, njaa imekudanganya.
Ah, kiapo. Nilipoyaona vile yamenona shambani nikasema mahindi yameiva.
Eh, hamna kaka.
Kumbe sio.
Eh, nilichelewa kwa kweli katika kupanda.
Lakini ndani ya wiki 2 zitakuwa yameiva.
Eh, yatakuwa sawa.
Sawa kabisa. Dada, hebu tuongee ya kifamilia. Vipi kuhusu shemeji sasa hivi ametulia nyumbani?
Kwa kweli shemeji yako ametulia kiasi.
Eh,
Namshukuru Mungu.
kidogo angalau nafuu.
Eh.
Au ulienda ku
Kwa nini hapana kaka? Ah, kaka, si unanijua tena mimi.
maana unajua yani nilikuwa natamani kumuuliza bibi yako.
Eh.
Maana yani siku za nyuma jamani, shemeji yako, shemeji yako, shemeji yako, shemeji yako. Sasa hivi naona kimya.
Ah, nilienda nikamaliza kabisa kakaangu.
Dada kashampiga vya kinyamwezi nini?
Eh, nikasema yani wasimchezee huyu. Yaani huyu lazima aingie kwenye
Yangu.
Naam.
Nisaidie basi kuchambua maharage.
Yaani na wewe kudeka. Yaani
Wifi yangu kashaivisha jamani.
mara ya siku nyingi mbona sisi tushaivisha?
Eh, eh.
Siku nyingi sana.
Alafu hii mbegu hii ya zamani sana.
Sema huyu. Mm.
Sijui alitoa wapi wifi yangu.
Wiki yako ni mimi mwenyewe hapa ninayejiokoteza okoteza.
Mm. Eh?
Nikiona ka nani ka mbegu kama maharage mweusi naweka pembeni.
Eh.
Sema ni wifi yako huyu huwa awezagi afanye kazi zote amalize yeye bila kunishirikisha mimi.
Mm.
Huwa hawezi. Yaani hapa alikuwa kaishabanwa mno.
Ah, sasa kazi kusaidizana, bora akiwa peke yake ajukanika niko peke yangu kaka.
Ah, yaani wewe dada bana.
Mambo yawe hivi. Mm.
Kudeka tu lakini atanikumbukaga.
Ah, unaenda wapi kakaangu?
Nenda wapi?
Mm.
Dada, si unajua nyewe wanawake huwa mchelewi kugeuka nyie. Eh.
Ah,
Ugeukaje?
Geukaje? Kwamba hujui.
Nataka kwenda wapi?
Kwanza mbona tukolee mtu mwenyewe umelewa hapo, nataka tupeleke wapi kwani?
Mimi ni agent, nataka usafiri. Wewe si unataka kusafiri?
Ndio.
Sasa mimi ni agent nakatisha tiketi magari karibu yote. Abudi, NBS, sijui Kitumbo, mabasi yote unayojua wewe. Hadi Ardhistani hiyo ni Classic. Kwa hiyo unataka basi gani?
Nataka basi ambayo linalokwenda Dar es Salaam.
Ah, zipo nyingi. Kuna hiyo ni Classic ambayo inatoka saa 12 asubuhi, kuna ya saa 8 mchana na kuna ya saa 1 usiku. Alafu kuna NBS. Sawa, na yenyewe ruti hivyo hivyo. Alafu kuna gari nyingi tu, wewe unataka gari gani?
Hiyo gari ambayo inatoka saa 1 usiku inakuwa ni gari gani?
Ah, hiyo inatoka saa 1 usiku. Abudi ipo ya Kigoma kwenda Dar, inatoka yenyewe saa 1 usiku. Wewe unataka gari gani? Wewe sema chapu mimi nikutajie nauli.
Nataka hiyo IN na safari nataka nielekee Dar na wai hiyo ya saa 1.
Ah, sawa, chapu chapu leta 70,000 nauli.
Eh?
Lete chapu chapu 70,000 nauli.
70,000?
Eh, 70,000 hujasikia wapi sasa?
Hiyo safari kani mimi napanda ndege bro.
Ha! Ile gari ina choo ndani, ina jiko, ina bafu, alafu bado tena ina air compressor. Ukikaa pale unatulia, mambo yanakuwa bie.
Bro, gari gani hiyo nauli 70,000 bro?
Ushawahi kuona gari ambayo ukikaa unaletewa kinywaji pale pale? Ushapanda gari gani?
Ah, huo bro, huo utani 70,000?
Kweli gari 70,000 nauli kwenda Dar es Salaam.
Ah, hamna bro, hapo mimi 70,000 hamna hapo. Hamna gari kama hilo blaza.
Wewe mimi nakwambia ukweli, sasa hivi uchumi umepanda, kumbuka na mafuta yamepanda.
Ah, sasa 70,000, 70,000.
Wewe ule unasema shilingi ngapi? Wewe unaendaga shilingi ngapi?
Eh, 50,000.
Basi dada bana, vizuri. Sisi tupo tunaendelea mdogo mdogo.
Kabisa, yani kiukweli mawazo ni mengi, bado naendelea kumwazia mwanao huyu mdogo Haruna.
Sawa kabisa.
Ni jambo ambalo dada, kiukweli tunakwambia nina maumivu sana ndani ya nafsi yangu.
Na dua tunapiga dua jamani.
Dua basi, si mwanao nataka nimfanyie sherehe ya hakika.
Hakika.
Sherehe ya hakika kwa sasa da, yani naona mambo sio mazuri. Kwa hiyo yani naona ni mipango yangu haijakaa sawa, kwa hiyo nawaza, lakini sio mbaya, madam bado bado kidogo visiku kadhaa najua nitafanikisha.
Sawa kabisa.
Nanyi mashangazi mpo mna changia changia kidogo, mambo yanaenda kwa mazuri.
Hilo sio la kuuliza kakaangu. Unajua mimi mpenda shughuli kakaangu.
Najua kabisa kabisa.
Yaani lazima nichangie. Yaani kwa mwanangu kabisa. Ah, siwezi kuacha.
Najua mke wangu. Haya, pata ishakuchagulia kazi kwako kubandika tu hapo.
Bye. Mimi nikajua ifu yangu ya jioni.
John na mboga.
Ah.
Lakini asubuhi kesho.
Karibu anko, tupo mjomba.
Be. Wapi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Mama kwema.
Baba, mwenzangu vipi tena?
Mama, uko nyumbani kuna mgeni.
Hey. Kuna mgeni tena?
Ndiyo, kuna mgeni.
Wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Au mama Chiku?
Sio mama Chiku.
Dada, labda mnadaiwa, mwende mkalipe madeni.
Kakaangu kwa kweli mimi madeni nayaogopa sana. Madeni? Ah, nayaogopa sana.
Maana mama mjini ndivyo hivyo mlivyo, nakwambia madeni huku.
Basi haina shida mwanangu, ngoja nije.
Wewe nitangulie.
Nisubiri tu hapo pembeni kidogo. Nimuage hapa kakaangu na wifi yangu.
Ni kweli dada unachokiongea. Lakini dada, si unaona wifi yako hapo kaivisha chakula.
Hapana, sasa sijajua huyo mgeni ni nani. Bora hata ningemjua kama ni mama Chiku au mama Njunju, ningejua kweli labda kwa najua tu kwa sababu ni majirani tawakuta. Sasa huyu anayosema mwanamke hata simjui ni nani.
Kweli hapo inabidi uende kweli.
Inakuwa ni vigumu.
Si vizuri.
Wifi yangu mimi nikuache sasa.
Kwa mbona haraka haraka?
Ndio kama hivi unavyoyaona mgeni.
Si utamkuta?
Hapana, siwezi kujua ni mgeni wa aina gani. Bora hata ungekuwa ni majirani zangu, ningejua nafanyaje. Sasa huyu simjui.
Aya, wifi yangu. Sio tupo.
Haya jamani, mimi ngoja sasa niwahi ili nikajue ni nani, tujue tunafanyaje. Likiwa baya nitawajulisha.
Tukusindikize au?
Aya, basi sawa dada.
Unisindikize tena wifi yangu. Wewe kaa tu wifi yangu, acha tu niende.
Anko.
Be.
Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani anko, maana una visiku siku sikuoni.
Au akusindikize kakako?
Hapana, nyie kaeni tu, acha tuokoe muda na huyu mwanangu ili tujue tunafanyaje. Nitawapeni jibu kama itakuwa baya huko. Tutajulishana, kikubwa simu zipo tu.
Hamna shida dada, mimi najua kuna amani tu.
Haya jamani.
Najua ni mgeni wa amani tu huyo.
Haya.
Baby.
Yaani mwanangu, ni nani? Hem, ngoja kwanza mwanangu. Kuna kitu nimesahau kumwambia wifi yangu. Ngoja niende afu nisubiri tu hapa hapo mwanangu.
Wewe nikusubiri hapa hapa. Haya.
We! 50,000 ile gari ya babako. Gari umetengeneza wewe, unatia mafuta.
Okay bro, sasa isiwe shida, isiwe shida. Gari aliko moja. Naweza nikaendelea huko mbele kutana na gari jingine nikaondoka.
Sio kakutana gari lingine. Mimi kwanza, mimi ndo ajenti wa mwisho hapa. Ukienda huko kote hakuna maajenti.
Blaza, haina shida. Kana gari lako iwe na hiyo nauli 70,000, mimi sina 70,000.
Wewe sikia sasa. Haya basi, poa, ngoja nikupunguzie ile hasara mimi. Leta 65,000 hapa, siongei.
Ah, blaza 65,000 hamna. Tusipotezane muda na wai.
Wewe sikia wewe, mimi ndo gari ya mwisho nao mimi namiliki mimi.
Bro, gari zipo nyingi, gari zipo nyingi.
Huko vitabu vimejaa, njoo kwangu tu.
Bora vijeo koko mbele itajulikana mbele ya safari.
Wewe 70,000, 65,000 mwisho.
Sina hiyo 70,000, sina 65,000, mimi na 50 tu.
Kuna free wifi wewe na Azam TV unaangalia, utaki?
Hamna.
Hamna.
Mimi ninayo hiyo hiyo blaza.
Haya, toka uende uone kama utapata gari.
Bora niende mbele.
Toka.
Naenda.
Enda.
Naenda.
Wewe dogo njoo.
Vipi tena kwa sababu tunasumbuana, mimi na hii magari sasa hivi.
Wewe njoo bana, nimekwambia gari ya mwisho ndio mimi wewe.
Ile ile nauli lakini blaza, 50,000.
Wewe usiwe na haraka kama cha kwanza kidato.
Au sio?
Nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Twende ukapande hiyo gari kwa 50,000.
Hapo sawa bro.
Unachukua yeni au Abudi au NBS?
Nataka gari yoyote lakini wewe usafiri wake ni uhakika. Ambao naweza nikafika sasa hivi.
Sawa, yeni Classic sasa hivi unaondoka usiku. Sawa, haya mlete mtoto. Tulia dogo. Haya twende.
Bro, mlete mtoto. Sijakuelewa wewe.
Sasa tunaenda.
Ale sasa mdogo wangu hivi utamdondosha bure.
Utavunja mioni ya gharama hii.
Wewe unanibebeaje mdogo wangu
hivyo? Nisubiri sasa twende wote. Wewe, Wewe ndio uko.
achana na mimi.
Naona basi ningekupiga.
Na naenda wewe.
Toka. Mbuzi. Ngoja nisubiri makolo wengine.
Wifi yangu nilisahau.
Umesahau nini tena?
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Nini tena Salma?
Mama. MZIWANDA.
Kuna nini?
MZIWANDA anko.
MZIWANDA?
Ndio MZIWANDA.
Yuko wapi?
Mimi mbona simuoni Salma?
Mama hapo baba.
Nilipokuwa nimekuacha.
MZIWANDA.
Ananiambia MZIWANDA, mimi mwenyewe nashangaa.
Anaelekea wapi?
Hebu mjomba kaa. Ewe kaa.
Anko MZIWANDA.
Anko, sasa ukae.
Ah ah.
MZIWANDA.
Shikamoni.
Maraba. Vipi dada?
Kakao.
Nimeona wewe na wifi yako mmeshindwa hata kuitikia salamu.
Yaani kwanza nilikuwa najua kabisa nashuka mzima. Si unajua na pressure yangu.
Nafahamu.
Mimi naona kakaangu.
Na ndio maana kwanza tumeona mimi sala nilipomwitikia kibabe maraba. Nitaka nisikie ataongea nini ili nilikuwa namtamani huyu binti nije nimfyatue makofi.
Wewe mume wangu. Ipo siku naenda kutokea. Nitakuona hapo utapokuja mbio nafunga na mlango.
Hivi mke wangu unanichukuliaje yani? Hivi unanichukuliaje yani? Unaniona mimi yani mimi mwepesi mwepesi yani eh? Yaani kwamba huyo ananiweza huyo.
Kaka, ona alipotupandisha sisi tusioitikia sasa. Yaani katupandisha katushusha,
aende zake. Alafu mimi dada nije kuja kwenye 18 zangu. Namtamani huyo binti huyo.
Kaka, huyo anaenda kumwambia bibi yake. Sasa mimi na mama Laji tujiandae. Mimi naona kaka sasa tuondoke na mwanangu twende. Mimi naona
sibishi dada kama sio mchawi, najua. Sibishi kama binti ni mchawi ambaye amekithiri nafahamu kila kitu. Ila mimi akija kujia dada, liwalo na liwe. Pamnyuka. Hato amini.
Wifi.
Angalia kaka yangu sije nikakupoteza au wifi yangu akakosa mume.
Mwambie.
Dada bwana. Yaani Mafaili yote ya hukumu anayo Mungu bwana.
Salima mwanangu tu.
Mafaili yote ya hukumu dada yangu anayo Mwenyezi Mungu.
Usijiamini sana kakaangu. Mimi naona niwaache. Salima mwanangu twende.
Mimi kwanza nasikia hasira dada, nyie nendeni tu.
Anko.
Twende mwanangu.
Naam anko.
Ujue MZIWANDA mchawi atakuua bure.
Ah, we anko, we achana nao. Sisi hayo ya wakubwa hayo anko.
Mwambie mjomba wako. Mjomba wako yani mjomba wako haelewi huyo mjomba wako.
Mke wangu vipi?
Alafu mume wangu.
Eh.
Mimi achana na mambo ya mziwanda.
Yaani mimi kwa nini mimi kila nikimwonaga yule binti mke wangu nasikia hasira?
Vipi?
Poa.
Umetokea wapi bwana?
Nimetoka zangu tu kuzurura. Unaumwa au?
Kifua tu kinanisumbua. Vipi umetokea wapi?
Kama natoka kuzurura kaka.
Kuna kitu nataka nikwambie
Kitu gani?
kuhusu wewe na Beka. Najikuta mna mahusiano ya siri sana, sio maana. Kwa siku wangu akija kujua wewe, sijui hata kufanya nini. Hivi kwa nini msije mkafanya tu mkaenda mkatambulishana nyumbani?
Yaani kwa haraka haraka tu nimpeleke.
Sasa kwa haraka haraka kupiga mimba watu utawafikiaje?
Nitakuwa ni bahati mbaya kaka.
Hata bahati mbaya ndio maana nakwambia fanya umwambie mjomba. Kama unaona mjomba wa shida, nenda kamwambia hata mama pale. Mama atajua jinsi ya kumfikishia mjomba. Sawa?
Mimi kumwambia anko hivyo hivyo sio maana anko mkali. Bora hata anti.
Mpate basi bi mkubwa pale ukamwambie. Kwa sababu hapa itakuja kutokea issue, utakuja kukosa maisha yako. Sawa? Hapo ukizingatia mama mkubwa kwa sasa hivi yuko mbali. Kwa hiyo zingatia sana. Sio umenielewa?
Ila kaka usiende kumwambia ba mdogo.
Mimi siwezi kumwambia, kwani ningekuwa mtu wa kumwambia sasa ningeshamwambia zamani. Lakini mimi nalijua tangu muda gani. Ndio maana nimeamua kukaa kimya. Ili nimeamua tu nikwambie tu wewe leo. Nikwambie tu siri kwa makini.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Shauri yako sasa. Maana baadaye naweza nikaja kwa mjomba.
Haya, karibu.
Ah.
Hivi lakini wewe kajisikia nini kuniambia hivi? Tuwa kuna jambo.
Tena mume wangu usije ukajaribu. Nakupenda bado.
Ah, kuhusu swala la upendo mke wangu, sema tunapendana. Mimi mwenyewe nakupenda pia. Lakini sasa yani mbona yani binti naona kama anatutawala sana bana. Ah. Mimi vitu vingine vinakera bana. Ah. Ah. Chokae.
Unaweza lije mume wangu? Nani?
Njoo.